Now to matters politics, where praise for broad-based government took center stage at the homecoming ceremony for the newly appointed Cabinet Secretary for Finance and Economic Planning, John Mbadi. Speakers at the ceremony, led by President William Ruto, said it's only through unity of purpose that the country will realize its desired prosperity. Felix Wanjala gives us more insight on that story.
It was a homecoming ceremony for the newly appointed Cabinet Secretary for Treasury, John Mbadi, in Homa Bay County, a backyard for the ODM leader Raila Odinga. Leaders present praised President William Ruto for closing wrangles with his political rival, for what they said has united the country.
Tukushukuru Rais, umetuonyesha kwa vitendo vile tunafaa kuishi pamoja na tuungane kama Wakenya wote.
Vile umeshikana na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, mukasema Kenya ni kubwa kuliko mtu mmoja binafsi, na mulianza kuzungumuza hapo mbeleni, mlikuwa mnazungumuza ile mambo ya National Accord, na sasa hii bado mnaendelea kuzungumuza, na mumeona kwamba kila Mkenya anafaa na anaweza kusaidiana kutoka kule Wajir, kutoka pwani, hapa kwa maji, kwa milima hii, Wakenya wote tunataka tuunde nchi moja.
You have fulfilled the Constitution as the symbol of unity for this country. You have brought the country together. And I want to thank you immensely for appointing our ODM members, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Hassan Ali Joho, and Wycliffe Ambetsa Oparanya.
President William Ruto says Kenya is a united nation and that he urged all leaders to preach unity among citizens across the country.
Ya kwamba hatutaki tena siasa ya kugawanya Wakenya. Hatutaki ukabila katika siasa zetu. Hatutaki migawanyiko katika siasa zetu. Kuungana kwa Wakenya ni ya maana kwa kila mtu. It is the only way we can redeem our nation.
The head of state maintained his position on the commitments the country has made to make sure opposition leader Raila Odinga win the African Union chairmanship position.
Kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, nyinyi mnaona tumekubali sisi wote kama Wakenya ya kwamba yeye tutamuunga mkono, tutamuombea, tutamsaidia, hata watu wa jumuiya ya East Africa.
Huyu baba rais amepanga vizuri na zote tumemuunga mkono aende pale Afrika akuwe kiongozi yetu, sio? Ni sawa sawa? Na sisi zote tuko hapo tunampigia debe na Mungu atamjalia, tunamuombea ndio na yeye apate nafasi aende afanye mema katika bara la Afrika ikiwemo Jamhuri ya Kenya.
Ile hafla tuliona kule Nairobi ulifanya na viongozi kutoka Afrika Mashariki walikuja kule Nairobi, na niliona kweli yale ambao umepanga, umefanya utafiti, umefanya research, umefanya hesabu, na naona Baba Raila Amolo Odinga atakuwa chairman ya African Union.
The newly appointed Cabinet Secretary for Treasury, John Mbadi, pledged to work with President William Ruto in serving the entire nation. As the key official servant, he promised to embrace equity while performing his duties.
I never expected that the person who would name me the Minister for Finance, the one in charge of National Treasury, would be William Samoei Ruto. It came to me as a shock, but a pleasant surprise.
Earlier on, President William Ruto commissioned several projects in the region, including Oyugis water supply, which he said will benefit more than 6,000 locals. He went on inspecting Homa Bay Fish Market, which is under construction. He also launched different road projects in the region. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.